Nimerudi huko nikapata huyu ka kijana hata hajafikisha 18, amefungwa 40 years.
Kai.
Saa hii amepelekwa huko Kisumu kwa jela kubwa za Kisumu. Nililia machozi kwa sababu huyo kijana ndio kijana first born kwa nyumba yao. Huyo kijana mama yake ni mwenda wazimu na ako na watoto mwingine. So that boy ndio alikuwa caretaker wa vijana wake. Baba yao alipoona mama yao amerukwa na kichwa, akaoa mke mwingine akatoroka nyumbani. So hao watoto wako tu kati ya huyu kijana na nyanya yao. So nyanya yao hata jela ndiye alikuwa anatembelea huyu kijana. So now the boy amefungwa 40 years. Ndugu zake wako siblings wake wako wadogo hawana mbele wala nyuma. So you see such a challenges just because of this thing, defilement. Na unapata watu hawajajifunza, unapata vijana wasichana wanatembea kiholela like that. Juzi nilienda Kendu Bay kutembelea wasichana wa dada yangu wameoleka huko. So nilikuwa natembea yako kwa maboma. Mimi kazi yangu ni kutembea ni kama mwinjilisti, nikiongelesha watu, nikiadvise watu. So nikapata tu msichana mwingine amekaa tu kwa njia, msichana tu mkubwa, yeye amepanua tu miguu, yani she is not just even caring. Watu wanapita tu, yeye ako tu kwa simu ana Google. Hata acha mimi ilibidi nisimame hapo, kamwambia, "Now what is your desire? Sasa hii vitu unataka nani aone? These things inaitwa private, you are private, imeitwa sasa wewe umeifanya public, unataka ifanyweje?"